Kufikia mahali ilipo. Wakati tulisikia ya kwamba mwenzetu ametuacha, ilikuwa ni huzuni tukihangaika, lakini hatukujua kwamba tunatafikia mahali ambapo tumefikia. Hebu tujipigie makofi, kwa sababu unajua mtu kufa Disemba inakuwa ni mzigo mkubwa, lakini tumejitolea, tunakuanga hapa, tumechangisha wasichana wetu. Si ati mlikuwa mnafanya vibaya, but mmetusaidia, tumepata pesa kutoka kwa hao wanaume. Hao wanaume walikuwa na pesa, ameziweka mbali, unafanya venye unafanya, anatoa. So kama alikuwa anatoa pesa basi. Kwa hivyo tuendelee hivyo na hivyo, hatujakamilisha bado, tuko na safari mwendo hapa mbele, ambapo ningependa kusema ya kwamba ile discipline ambayo tumekuwa nayo hapa tuiendeleze hadi tutakapozika mwenzetu na turudi Jacaranda. Discipline yetu itupatie security. Wale viongozi wa bunge la mwananchi Jacaranda, wache niwapongeze sana, wakina Calvo, wakina Ken, wakina Tito, yaani ambao wamehakikisha kwamba kama kuna any kind of indiscipline wanarekebisha, watu wanaenda kwa line moja. Mtu hawezi amini kwamba hii ni Jacaranda, watu wanasimama kwa utaratibu and they are very peaceful. Si ujipigie tu makofi. Kwa hivyo nadhani ya kwamba leo ni siku ya mwisho ya tamati ya kuendeleza shughuli ya matanga mahali hapa, lakini bunge litaendelea. Sema bunge litaendelea. Wale ambao watabaki nyuma wataendeleza bunge, wenye watakuwa wameenda Siaya wakirudi watapata kama bunge linaendelea. Kwa hayo machache, mimi ndio Deputy President Joseph Asamba. Mungu awabariki.
Lakini ngoma.